Mkono mume wangu. Huna hata aibu wewe. Sitaki nikuone tena unamshika mkono mume wangu.
Muone kama maji ya moto.
Kwenye bwawa la kijani alikuja binti wa ajabu, macho yake yakiwa mangavu, nyimbo zake za mapenzi za ajabu. Penzi la binti CHURA ni tamu, tabasamu hata kwenye giza, kinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanakwenda kama nyota.
Unaniangalia usitupie macho kama kunguni aliyokanyagwa. Yaani wewe akuvaa chupi yangu mimi?
Sio mimi mama.
Sio wewe. Kidawa.
Miguu yake maji hunitia kicheko.
Umefika nyumbani, unatakiwa uniache sawa Fatuma, maana mume wako unamjua vizuri.
Nasikia. Usicheke sana, sawa?
Ila Fatuma, unajua Mua ana hela sana yule, naomba umkubali, achana na Kumigamba kwanza, kashaoa.
Sitaki. Mimi bado nampenda Kumi.
Nenda zako.
Hapo hapo simameni. Watoto msiokuwa na aibu wala haya, msiojua vibaya, wana watoka pabaya wajarana nyinyi. Mnatoka wapi saizi? Na chupa zenu watoto wa Kiislamu, mnaenda mnayumba yumba mtaa mzima, hamna hata aibu nyinyi. Watoto mlioshindikana msiokuwa na wazazi, ni maana yake? Kwa hiyo Fatuma naye saizi umekuwa mlevi eh?
Unatembea mitaani unapepesuka, unalala na machupa mkononi. Yaani kidhibiti kabisa sisi tunakunywa, watoto tuoshindikana, hatuogopi wazazi, hatuogopi dudu wala mende, sina maana yake.
Kidawa ndo kanipeleka.
Kidawa. Kwa hiyo Kidawa umeamua kwenda kulewa wewe, nimekukataza pombe mwanangu, usinywe pombe mbaya inaharibisha maini mapafu. Umeamua sasa ukambebe na mwenzako mwende mkale yote, sina maana yake. Sasa leo nataka nikuonyesheni kitu ambacho kimemfanya Yesu tangu alivyoenda hajarudi. Na gong'ole akifurumushwa akimbilie kwenye zoe ranga. Na kuku wa kizungu, jogoo wa kizungu kwa nini anataga? Si mnachotaka tukifanye? Sasa leo nitawaonyesha. Mnanizalilisha nyinyi.
Mama.
Love mwanangu. Niambie kipenzi.
Mama, nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba niende sokoni nikanunue matunda.
Ah, love mama. Matunda si yapo kwenye friji mwanangu. Eh?
Yamebaki machache.
Sasa hivi nimeshajua. Wewe unamu tu ya kutoka na mwenzio. Sawa? Usijali mwanangu. Yaani wewe hakuna utakachokisema mimi nikakipinga. Sawa mama? Kama unaenda na mwenzio, nendeni ila msichelewe. Sawa mwanangu?
Sawa.
Usijali kipenzi changu, nakupenda binti yangu.
Asante mama. Matunda mazuri.
Ngoja kwanza nikuchagulie.
Kipenzi changu Kumi, uzuri wa machungwa haya ni kama tabasamu lako zuri nilipendalo.
Loveness, usisahau kuwa uzuri wa tabasamu langu linatokana na uzuri wa sura yako.
Wewe angalia kule, yule si Kumi?
Chukua yote baby. Samani mara moja. Nakuja. Sawa. Kidawa. Fatuma.
Kumi.
Mnafika mpaka huku.
Hey, dada samahani. Vipi? Unamshika mkono mume wangu? Huna hata aibu wewe. Umetumwa? Sitaki nikuone tena unamshika mkono mume wangu.
Wewe mwanamke usiyekuwa na haya wala aibu wewe.
Unatembea na mwanaume wa mtu mchana kweupe. Umeacha chombo kama hichi unachukua takataka kama hii. Kumbe wewe Zuzu na wewe tuondoke.
Hisia za mapenzi zimenipata, moyo wangu sasa unaruka juu kama bata.
Achana na matairi.
Huwezi kujificha wala kutoroka, mapenzi ni kama radi inayopiga ghafla.
Mama Chula.
Nimefurahi kukuona ukiwa salama, lakini sikujia kwa furaha. Loveness, ukoo wa Dakchanga. Nilimtuma dadako pamoja na mdogo wako wakachukua itunku, hazina yetu kuu ya ukoo wa Chula. Walirudi mikono mitupu kwa sababu uliwarudisha nyumbani kabla ya agizo kutimia.
Nilihisi kama ilikuwa si sahihi. Sikuwa tayari. Huyu kijana ana mapenzi ya kweli na mimi.
Mapenzi? Mapenzi ni mtego mtamu wenye sumu. Usibweteke, binadamu ni wasaliti. Rudisha itunku haraka kabla jamu yetu haijapotea kabisa. Usichelewe, utapoteza hata kile.
Naahidi Mama Chula, sitotilia shaka tena. Intunku itarudi nyumbani.
Naona una enjoy siku hizi na upepo wa duniani eh?
Nimekuamini kwa mara ya mwisho, binti wa mwezi wa saba.
Kidawa, umeamua kunifanya mtoto mdogo, si ndio?
Baba, hebu eleweka, nisije kukujazia watu mtaani kwangu. Sijui unanielewa?
Unanidanganya Fatuma ananipenda na kumbe hata anipendi. Juzi namuita, ananipita kama upepo wa kisulisuli.
Afu wewe kila siku unaniambia mambo hapo sawa. Mambo hapo sawa kivipi hapo?
Wewe kweli hamna kitu. Yule ni msomi, vitu vyake ni vya asili na sio vya kurupuka. Kwa kwenyewe amenipa namba zake nije nikupe, lakini sikupi hivi hivi. Nipe changu nikupe changu.
Kweli Kidawa?
Mzee Barongo.
Naam.
Vipi, mbona kama una jambo unataka kusema?
Ewa.
Naam.
Ah. Tena unaonekana kama una machale.
Ndio Mzee Barongo.
Una machale kama ya yule sungura mwitu aliyemsumbua fisi katika zile hadithi zetu za kale.
Ah, Mzee Barongo.
Naam.
Wala usijali, unaweza kuniambia tu.
Ni kweli. Jana usiku bwana nimesumbuliwa sana sana na kelele za vyura. Lakini kigeuka huku nasikia wanaita Balongo, Balongo, Balongo. Ah, hizi sauti mimi sijawahi kusikia. Sasa mimi naona bora ununulie mtego wa vyura humu ndani.
Mtego wa vyura?
Ndio.
Okay. Tutafanyia kazi jambo lako, wala haina shida.
Sawa.
Tutanunua mtego wa vyura, Mzee Barongo.
Sawa.
Basi sawa, unaweza kuendelea na kazi.
Kama umenielewa bosi, ni vyema.
Haina shida.
Huyu mzee naona anataka kuniharibia. Mtego wa vyura tena?
Twaa jamani, kama nimekukosea mpenzi, naomba unisamehe. Sipendi uwe kwenye hali kama hiyo, unanipa stress mwenzio.
Naona kama unanichanganya. Mimi nawaza pesa tu. Masuala ya mapenzi, sijui mapendo, wapelekea Sherkani na Kajoli.
Kuna pesa kidogo nimekuletea mpenzi.
Kama hutojali, naomba upokee.
Jamani Kidawa, nakupenda sana mpenzi wangu. Muda mwingine stress ndo zinachanganya. Yaani we ni kama nyota ya asubuhi ing'aayo moyoni mwangu. Sogea mpenzi wangu nikumbatie kidogo.
Ai joto lije nitakubebea, takutunza nitakutetea, wanune wavimbe I don't care, hawajui unachonipea, mpaka na pagawa, nasi ya mambo ya dawa, we ni mtamu mwaya, naonaga show mbaya, ukinigusa tuna.
Entuku, entuku, nahisi itakuwa imefunguliwa na iko karibu, lazima niipate.